E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Cisco na kukaribisha hapa tupige story na mzee wangu, anaitwa Mzee Kadege. Ni mzee kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kijiji bila wazee wanasema akiendi. Sasa Young Africans wamepata mzee wao na wanao wazee wao wanawategemea. Hawa ndio wale wazee ambao mzee Mpili anasemaga nina watu. Sasa watu wenyewe ndio hawa kina mzee Kadege. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uzima upo?
Safi safi kabisa.
We mzalendo?
Mimi mzalendo.
Umekula Tanzania.
Tanzania halisi.
Uko vizuri lakini bwana mzee Kadege, kwa nini mnapenda nyinyi vita na Simba?
Niko vizuri.
Yaani kizuri cha Simba mnakitaka nyinyi. Sasa hivi nasikia mnatamba kweli kweli, na nyinyi wazee ndo mnashinikiza, mnamjaza yule kijana wenu Engineer Saidi aibomoe Simba. Haya, sasa hivi tena mnamtaka kijana Morris Abraham. Sasa Morris Abraham wa nini wakati mna utitili wa wachezaji wengi pale ndani ya Simba?
Lengo kubwa kwamba Yanga inataka kuwa ni timu ya kimataifa, kuchukua kombe la Afrika kuleta hapa.
Okay.
Haya makombe sio mapinduzi na nini na nini, haya ni kitu cha kawaida. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa hapa Afrika.
Ndio, ndio.
Utakapozungumzia Yanga maana yake unazungumzia ni timu yenye brandi kubwa Afrika. Kwa hiyo sio Ibrahim tu.
Yes.
Hata ule Mpanzu alishanong'oneza kwamba anataka kuja Yanga.
Mpanzu anataka kuja Yanga.
Mpanzu anataka kuja Yanga. Kule kule amepotea tu. Ndio maana unakuta hata ana furaha kwanza kule. Kwa hiyo hata yeye Mpanzu atakuja pale Yanga na mwingine na mwingine. Wote waliokuwa bora timu ya kuchezea ni Yanga sasa hivi Afrika. Na sio wao, hata wachezaji wa AFCON wengi utaona watashuka Yanga. Hamna timu kama Yanga kwa sasa hivi Afrika. Na Yanga ina malengo makubwa. Yanga malengo yake kuchukua kombe la Afrika, kujitangaza kimataifa.
Ndio.
Unakumbuka kwamba Yanga ilicheza mechi moja na Wajerumani kule Afrika Kusini kule.
Ndio.
Yanga walipiga mpira mwingi mpaka Wajerumani mpaka leo wanaikumbuka Yanga.
Mjerumani.
Wajerumani wenyewe wanaikumbuka Yanga mpaka hivi leo.
Sasa ilikuwa mchezo wa kirafiki, Wajerumani wenyewe waliamua tu kujivunja vunja ili shughuli iende.
Hapana, wale walikutana na kitu ambacho hawajategemea. Yaani walichukua kama hivyo tu, Yanga inatoka Afrika wakafika Mashariki na Kati huko, timu ya kawaida kwa tufanye mazoezi. Lakini walichokutana nacho pale uwanjani mpaka leo wanatamani tena kukutana na Yanga.
Uf. Mipango imekaaje sasa kwa Morris Abraham? Nyinyi kama wazee mnabariki ya mambo endelee kutokea, muone kama mnawachokoza Simba nao siku wakija kuamka kwenye usingizi huu mtakuja kukimbiana mjini hapa mzee wangu, maanake mnajitamba. Nimesikia nimezungumza pia na wazee wenzio kabla ya kuzungumza na wewe kwamba Morris Abraham ndio surprise dirisha hili dogo, alafu nasikia dirisha kubwa Mpanzu.
Mpanzu na kuna mwingine tena tunaficha siri, wakija mapema wanaweza kutusumbua hawa. Wengi wanataka kuja Yanga. Wamegundua mafanikio yapo Yanga, fedha iko Yanga, kila kitu kipo Yanga. Yanga imetulia, viongozi wametulia kila. Wao wanagombana, utasikia mara Mangungu, mara kafanyaje, Mangungu anacheza mpira. Timu ile ya Simba ndio basi, ile timu ya Simba yani ninavyokuambia lazima ishuke daraja.
Sasa kiongozi Simba.
Yani katika ligi inapoanza hivi tunavyorudi kwa sababu ishakuwa kwanza Mapinduzi, sio AFCON na nini, tunarudi kwenye ligi sasa hivi.
Yes.
Amini usiamini, katika mechi zote zilizobaki hizi. Hizi mechi zilizobaki hizi.
Yes.
Yaani wameshinda mizidi mizidi, wamechezwa minne, lakini nyingi zitakuwa draw na kufungwa tu.
Simba mmeamua.
Simba tena hamna kitu pale. Tumeamua hivyo. Tumeamua hivyo na wakavovote. Yaani kwanza mpaka kuna mashabiki wengine wanashangaa, kama kina Kisugu, sio kina nani, kina Mzee Kindoi kule, kina nani, watu kibao wapo Simba. Nawaambia kwanza Simba nikwambie, Watanzania wako kama milioni 70 au 65 hivi.
Yes.
Si ndio? Simba Tanzania nzima ina mashabiki milioni 15. Waliobaki wote wapo Yanga.
Ah. Simba?
Watanzania si wako milioni 70 au 65? Asilimia nyingi mashabiki karibu milioni 50 na wako Yanga.
Simba ni wachache.
Simba ni wachache.
Sasa wengine si wako Azam, wengine Mtibwa, wengine Mbeya City, wengine hawana timu kwenye hao milioni 60 na 70 hao. Kwa nini nyinyi mnajichukulia wote wakati kuna wengine labda wao hawapendi mpira kabisa?
Nasema hivi, katika hao mashabiki wanaopenda mpira, awe Azam, awe Prison, wale nani, wote hao ni mashabiki wa Yanga.
Yes.
Yanga ndio timu ya Afrika. Afrika, Yanga kwa mashabiki inaweza kuwa nafasi ya pili au ya kwanza Afrika.
Kwa mashabiki wengi.
Kwa mashabiki wengi.
Wewe umepima kwa kupitia kipimo gani?
Yaani nimefanya research hata wanaokwenda nje wenzetu wa watu kiwauliza wanasema bwana ukienda Ujerumani Yanga inatambulika, ukienda Ufaransa huko Yanga inatambulika, ukienda Afrika Kusini ndio usiseme lile goli walilokataa siku ile waliosema si nini viala waende kuangalia, wanagombana wenyewe kwa wenyewe kule.
Yes.
Wale Afrika Kusini wanagombana wenyewe kwa wenyewe, watu wa Soweto huko nani wanaangalia lile goli. Umeona? Kwa hiyo Yanga ina mashabiki nje na ndani. Hapa Tanzania ndio usiseme, huko vijijini ukienda ndio maana Yanga popote utakapokwenda.
Yanga imekwenda Zanzibar juzi kuchukua kombe lile la Mapinduzi.
Ndio.
Umeona mashabiki waliojaa umati ule. Wale wote ni mashabiki wa Yanga.
Yes.
Wazanzibari wote ni Yanga, asikwambie mtu.
Hiyo haina shida kule, si inasemekana ndipo timu yenu kama ilipoanzia anzia kule.
Ilipoanzia kule. Basi hivyo ukaenda Tanga, ukaenda Mbeya, ukaenda Shinyanga, ukaenda yaani popote hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Yanga ndio timu ambayo inajulikana.
Lakini inasemekana Morogoro Simba wako wengi, mkoa wa Morogoro.
Hakuna.
Kweli?
Hakuna. Asikudanganye, mimi nimezaliwa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Kuna kijiji fulani inaitwa Msowero, tarafa ya Kimamba.
Okay.
Sawa. Mimi mwenyewe nimezaliwa pale, nimekulia pale. Tulikuwa tukifanya hata mazoezi hivi kwa bado tupo vijana. Unakuta vijana jamani, Simba na Yanga, basi Yanga nakuwa wengi mpaka Simba nakuwa wawili tu. Tena mkumbuka mpaka jamaa alikuwa yeye anasema yeye Simba. Kuna jamaa mmoja na kidogo alikuwa na uwezo alikuwa anaitwa Ramadhani Mchaga, yeye Ramadhani Mchaga anamuita Mdabwa jina la utani. Yeye akawa Simba, na mtu mmoja alikuwa anaitwa Ali Mpoto na akawa Simba. Lakini utakuta vijana wote tuko Yanga, tunachezaje hiyo mechi ya mashabiki wa Yanga na Simba tunachezaje hiyo mechi? Kama mechi kila siku hazichezwi. Kwa sababu Yanga tuko wengi.
Nao kina Mdabo wapo mpaka leo.
Kina Mdabo wako mpaka leo na wako Mdabo yuko Morogoro pale, na ikifika ile mambo ya mtani je nani ufunguzi hapa nini mechi za nani za ufunguzi Simba Day, Yanga Day, huwa anakuja kwenye Simba Day kwa sababu wao ndio washabiki wa Simba wao.
Na wako Morogoro au wako Dar es Salaam? Wa Simba Day, yes. Okay.
Huwa wanakujaga, lakini wanachanganyika. Sasa uangalie wanatoka kule Kilosa wanapita wanaokotana okotana wanaokotana okotana mpaka gari ijae mpaka Morogoro mjini pale. Ndio waje hapa. Lakini Yanga inatoka gari moja moja Kilosa imejaa, si wapi Dumila imejaa, si wapi imejaa. Yaani zinakuja gari 8, 9, 10 kuja kuifuata Yanga hapa.
Okay.
Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa ambayo ni mashabiki wengi na kila kitu. Yanga hata hela. Wewe ukiona sisi tajiri wetu yule, mtu wowote kwanza alituambia kabisa.
Yeah.
Mchezaji wetu mnamuona kwamba yuko sawa sawa. Akiwa Simba, akiwa Azam, yoyote, nyie niambieni anakuja hapa.
Ndio.
Kama sasa unavyomuona Okelo kaja hapa.
Okay.
Okelo ni balaa, unajua nikwambie. Yaani balaa atakayefanya Okelo hapo wewe utakuja kulishangaa.
Watu wanasema Okelo ni kama tu wanafanisha na mchezaji yule wa Simba yule Mutale Budo aliochangamka.
Mutalo Budo. Mutalo Budo. Sasa unaona tofauti wanaposhindwa kuelewa.
Wanasema Okelo kama Budo.
Mutalo Budo amechangamka lakini muendelezo ule hakuna. Kwanza umuelewi. Mipira mingi inapotea Mutalo Budo. Na huko si na Mwandege Sports huko.
Yeah.
Katiza na Vikindu Sports, watu watajaa kuiangalia Yanga, watu watafungua matio, watalipia vingamuzi. Azam TV watafanya biashara, watu wanalipa vingamuzi 28,000 hizo, watu wanalipa kuiangalia Yanga. Kwa sababu Yanga ndio timu bora Afrika na Tanzania na duniani kwa ujumla. Mtu asiye kakongopea hizi timu zingine uongo. Kwanza wewe angalia hata mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba hawa. Mashabiki wa Simba watoke waangalie kukutana barabarani sasa hivi unawaonea huruma.
Yeah. Yeah.
Timu yao mbovu, timu ina wachezaji wabovu, viongozi wanagombana na wataendelea kugombana zaidi ujue. Kwa sababu mwaka huu isije ukashangaa Simba ikashuka daraja au ikawa nafasi ya mwisho kabisa huko chini. Alafu huku kwenye nne bora hizi zikaja timu za ajabu ajabu tukote zinashiriki kila bingwa. Ukakuta wale TRA sio nani. Kwanza sasa ukicheza na Simba, timu nyingi hata zilizoshuka daraja usiku Ndanda huko wapi.
Yeah.
Wanaiomba Simba wacheze nayo. Wanajua kibonde tu watashinda tu.
Na waitamani Yanga.
We subutu. Yanga katika timu tano bora Afrika.
Yes.
Yanga imo. El Hilal ile sio ya Misri, sio Casablanca, sio Al Ahly ile, Wydad Casablanca, sijui ni Tunisia nini yao, Tunisia sijui kuna timu inatoka kule kuchuma kilikili kule Botswana sijui.
Al Ahly. Di Tunis, Esperance di Tunis.
Wanaogopa wakiambia bwana katika kundi lako mpangiwa na Yanga, wanajua shughuli ipo. Lakini hata Mlandege wale Zanzibar sijui nani wale nini Jamhuri ya Pemba kule ukiambia mnacheza na Yanga anakuambia ah, au si kama tunacheza na timu kutoka sijui Coast Union nini wale walishuka daraja kule Tanga wale nini wale wapinzani wa Coast wale nini wale.
Na nani? Tanga kuna timu nyingi.
Kuna timu zile mbili kubwa zile, kulikuwa na Coast na nini hawa.
Kuna Cosmo pia pale ya zamani hiyo, lakini alafu pia ukiachana na Coastal Union bwana, pale Tanga kulikuwa na timu nyingine hivi nikikumbuka, African Sports.
Ya zamani hiyo kuna timu hii ilikuwa pinzani wao wale. Africa Sports.
Yes.
Timu ambayo iko sio daraja la tatu sio la pili chini imeshuka, lakini ukiipanga na Yanga uzani wako unakuta ipo sawa. Uone hapo kwamba Yanga sasa wameshapotea. Na nini na Simba sasa wameshapotea. Uone hapo. Yaani wao kwenye ubora wa miaka 4 ile na Simba yani level sawa.
Yaani African Sports na Simba ndio level sawa. Bwana, kwa hebu kwanza turudi mzee wangu Kindege kwenye Kadege.
Bwana Kadege, Kadege Chauya.
Kwa nini umekuwa unajua Kadege ni kadogodogo na wewe mtu mzima, kwa nini usibadilishe sasa hivi na Yanga inakupa raha uitwe Lidege?
Sasa hapo unajua unashindwa kuelewa kwa sababu neno kidege ndo kidege ndo kidogodogo, yani kidege kidege kidogodogo.
Kidege ndio Kadege
Kadege ndo lile kama sijui nini sijui lidege kubwa lile, kama litai lile naweza nikabeba hata furushi lolote likaondoka nalo, ndo kadege.
kama tai hivi. Ilo dege linaweza likabeba furushi lolote, lakini Aliwezi kulibeba Simba.
Hilo ni jina la ukoo. Simba hawa hamna kitu. Yaani ukitaja Simba ni kuwaonea huruma. Hata mechi juzi na Azam hapa. Wao walivuka kwa wingi hapa, tunakwenda tunakuifunga Azam. Sisi tuko tunatambua tukajua tu kwamba hawa watoki. Na Azam watu tukawaambia kwamba hawa wafungeni tu. Kwanza nyinyi mpo juu. Nyinyi mkikutana na Yanga kweli shughuli ipo, lakini hawa hamna kitu. Ile timu ile miaka minne imetusumbua sumbua, tulikuwa tu hatujajipanga.
Yeah.
Tukajipanga. Kwanza hawa muda wote wanadaiana hela.
Okay.
Utasikia bosi wao, oh, nimeweka bilioni 20, sio nimeweka bilioni ngapi. Wakaenda kwenye akaunti hawazikuti.
Muda wote wanadaiana hela.
Wachezaji wale kama wale, kuna wachezaji kibao mule Simba mule. Wote wale mikataba yao ambayo huko mikataba yao huko wamekuja kwa mkopo, mikataba yao imekufa, wachezaji ambao wani wameachwa ndio wao wanawachukua. Huwezi kumchukua mtu kama Okelo wakati huko sawa sawa. Okelo mpaka anakuja hapa imetumika sio chini ya milioni 500.
Okay.
Mpaka unamuona pale.
Allan Okello.
Allan Okello. Kuvunja mkataba, tumeenda kuvunja mkataba. Sio mchezaji kumkuta tu anacheza bao, sio anacheza nini, anacheza karata sijui.
Kwani kuna wachezaji wanasajiliwa wakiwa wanacheza karata na bao?
Kwa mfano wao wanakuja hapa Simba kibao tu. Hata kama huyu nani huyu mchezaji wao ambaye sasa hivi naye amepotea, amekwenda baada ya kuja Yanga, katoka Singida kaja Simba, Soa yule.
Yeah. Soa.
Soa mimi namuonea huruma sana. Soa uwezo anao, lakini timu aliyokwenda haina ubora, haina yaani imeshapotea.
Sawa.
Sasa unakuta kama yule Soa unaambiwa huko alishavunjwa mikataba zamani.
Okay.
Singida umeenda kumkuta kutu kwenye mtu tu analima matikiti, si shamba nini, yani kashasahau mambo ya mpira.
Yes.
Kwa hiyo wao wakawa mtu tu kukatoka muuni tu kwamba bwana kuna mchezaji mmoja tu Soa, wakaenda kumbeba kule na yani wauniuni ndio wanajaa pale, yani mambo ya kiuniuni tu, lakini mikakati kabisa mambo ya mpira nini Yanga.
Lakini Simba wanasema wao wana timu bora mzee Kadege, na ndio maana nyinyi mnawatamani wachezaji wao. Ndio maana sasa hivi mnahusishwa na Mpanzu, mnamsema dirisha dogo, kama mtamwacha mnamchukua dirisha kubwa, mnahusishwa na Morris Abraham, wanasema wao wana jicho. Nimemsikia Mangungu pia amezungumza. Mangungu amesemaje? Hata huyu Allan Okello walikuwa na mtaka wao, lakini walikuta na mkataba mwaka mmoja, walishindwa kuvunja mkataba, wakaona pesa nyingi, ila nyinyi kwa kuwa mnataka sifa ndio mkaenda kuvunja mkataba ili muonekane kwamba mmeipiku Simba. Kwa hiyo wao ndo wana jicho na wao ndo wana wachezaji, ila nyinyi ni janja janja.
Sasa nikwambie, huyu msomo uko wazi kwamba aliokuwa nacho anaongezewa.
Ndio.
Sasa wewe kweli Allan Okello uwezo aliokuwa nao kwa kupenya penya vile kweli leo kwanza wanazo hizo milioni 500 au 300 kuendelea mbele huko wanazitoa wapi?
Simba klabu kubwa bwana, mzee wangu Kadege bwana. Simba wanakosaje hiyo hela bwana?
Simba imefilisika sasa hivi ninavyokuambia. Ona habari kama kambi ya juzi Zanzibar wamepika nani kande.
Kadege bwana, acha mzaha.
Sina kwambia mimi.
Kadege
Kande kabisa wamekula kande, mabakuli yamejaziwa kande. Tena wana mechi ya nusu finali na Azam wanakula kande. Viongozi hawaonekani, vurugu. Kwanza ugomvi ulianzia toka kwenye hoteli yao.
Ugomvi.
Ugomvi ulianzia kwenye hoteli yao. Huyu akampanga huyu, alafu sasa nikwambie Simba alivyokuwa amepotea. Timu inapangwa na viongozi wauni tu.
Ala.
Anatokea mtu tu, kocha mzungu, na maana wazungu hawakai pale. Karibu kocha sio 40 sio ngapi wanabadilisha badilisha tu. Baki mimi hata idadi imepotea sasa hivi.
Hata nyinyi mmebadilisha, hata nyinyi mmebadilisha.
Wanakwenda kwenye, lakini hata international nini wanaita wenyewe Kiingereza sijui.
International.
Yani quality quality juu ya quality.
Nyinyi yaani nyinyi mnabadilisha quality.
Naita quality, quality hii quality.
Ila wao
Wao wanachukua tu ajabu ajabu tu, kocha ambaye atakuwa hana timu, haeleweki, sijui nini, meneja huyu wapi na wapi. Mnatafuta mwalimu wa mpira au mnatafuta meneja? Kwa hiyo imekuwa kiwanda sasa cha kuzalisha mzabibu, sio kitu gani? Ndio wanako kuendelea huko. Wana mpango wale kujenga labda sio mashine nini, ndio maana mambo ya meneja hayo. Wale wana mpango kubadilisha kutoka kwenye mpira kwenda kwenye mambo ya kuuzauza sio mabiskuti, sio nini, ndio maana akaanza kuita manager. Yule alikuja, yule ni mtaalamu.
Okay.
Yule akusomea mambo ya mpira nikwambie. Yule mzungu alikuja hapo amemfukuza yule matatu yule, sio yule Machata yule akusomea mpira. Yule amesomea ni utaalamu wa kutengeneza mabiskuti, sio manini manini. Alikuja kama manager. Sasa kuja huko anakuta na mambo ya mpira. Ndio maana kaboronga boronga wakagombana, akaondoka hapa koti kasahau, sio kaenda uwanja ndege huko. Tiketi ya kuondoka kesho anakuja leo kachanganyikiwa. Fukuzana fukuzana pale kumekuwa na vurugu hapa hajatulia. Mchezaji yote mwenye akili anataka kutoka aende Ulaya, Manchester nini, akaenda kusema tu kwamba mimi natoka Yanga, Afrika, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati Yanga. Wewe unaenda hata Barcelona wala Madrid, hamna tatizo kabisa.
Lakini huu mwaka wao Simba, ukimsikia kiongozi wao mkuu usimsikia wakati ile ya Simba Day alihutubia pale Taifa Benjamin Mkapa, ulisikia ile kauli ya kishindo, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu ni moto, ni moto, ni moto. Zikapigwa zile, ni balaa, ni balaa, ni balaa, mwaka huu. Mashabiki walilipuka geng geng geng, watu haya. Sasa hiyo haiwatishwa na Yanga. Huu mwaka ushambiwa ni balaa kwa Simba, ujue huu.
Hayo ndio maneno yao. Hayo maneno ya kushindwa. Na ile mwaka huu mwaka wake tunashuka daraja. Sio mwaka huu kwamba watafanya vyovyote, wanashuka daraja. Wewe timu ya kwenda kutoa draw na Mbeya City huko, timu ambayo imepanda daraja juzi tu hapa.
Mbona wewe umetoa draw na nani yule?
Na nani?
Na nani yule bwana?
Na nani?
Nani huyu bwana?
Na nani?
Bwana wewe kwenye ligi wewe umetoa draw na nani huyu? Unaona watu wasemi bwana nani huyu? Ngoja nimkumbuke jina lake bwana huyu.
Tulitoa draw na nini na Mbeya City na Mbeya City eh?
Na nani? Nyinyi mmetoa draw na Mbeya City.
Na Mbeya City eh?
Ndio.
Tulitoa draw na Mbeya City, lakini angalia kilichotokea kuanzia pale sasa. Yaani ile ilikuwa kama mistake na hata Mbeya City wenyewe hawaamini mpaka leo.
Nasema Kadege unajitetea.
Na waombei kukutana na Yanga. Nakwambia mimi.
Unajitetea.
Unajua tu mimi nawashangaa sana. Hata vijana wanaobeti beti hapa. Unamkuta mtu anabeti Simba inashinda. Ndio maana wanaliwa. Wewe beti Yanga inashinda. Wewe kataa milioni 100. Wewe kataa milioni 300. Yanga inashinda, Yanga inashinda kweli. Mimi ndio nakwambia. Yaani watu kubeti kama wangekuwa wanafahamu, watu wanabeti ya vijana hawa. Hawa si watu wanaojaribisha maisha kutumia kwenye kubeti. Weka mzigo kutumia Yanga hata kama anacheza na nani Yanga.
Tie Yanga.
Tia Yanga hapo.
Mpe nafasi anashinda mazima.
Unachukua mzigo hapo, unachukua mzigo hapo. Wewe unakwenda kuwekea utopolo si nani si wale wakaa kwenye maji kule mashambani kule kwenye mashamba mpunga kule. Eh? Wanakaa kule si wafanya biashara kule si wapi si Kariakoo kwenye vurugu kule.
Ndio maana hata kimataifa watu wamekatia tamaa.
Kwani kambi ya wewe kwanza unaijua Simba inafanya mazoezi wapi?
Simba.
Eh.
Simba si wana uwanja Bunju.
Kwenye maji kule, ndio maana nakwambia kwenye maji kule Bunju. Wako bondeni kabisa, uwanja uko kwenye maji, kipindi cha mvua wafanye mazoezi pale. Sawa. Lakini Yanga sisi matajiri tuko huko Kigamboni.
Avic Town.
Nenda kule Avic Town kaone kule.
Lakini kule si amlipi nyinyi.
Yaani kama anafanya Real Madrid mazoezi pale.
Si amlipi nyinyi, lakini nasemekana kule tajiri ndo analipa.
Analipa nani? Analipa Yanga, Yanga, Yanga ni yote ukiwa tajiri nani? Yanga. Watanzania wote wako Yanga. Nimekwambia 100% wako Yanga, 15% ndio wako Simba. Na ndio maana unakuta pale inalipwa hela ya miaka 5 mbele, ikiisha inalipwa ya miaka 10, kodi inalipwa miaka 20. Na tuna mpango kuinunua kabisa pale, kila kitu kununua, kila kitu Avic Town.
Avic Town.
Tunanunua Kigamboni nzima, kifaa na nyumba za watu tutavunja pale. Pale nataka kuwa Yanga tu pale, ukienda pale ni mabendera ya Yanga tu. Hakuna timu nyingine itatekeza kufikia katika kiwango hicho.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu Kadege.
So nishukuru kwanza, uwanja unaotaka kujengwa na Yanga unaujua? Uliona uwanja uliochezwa jana AFCON pale Morocco? Ule uwanja umeona? Ndio ramani inaanza kushuka pale Jangwani. Uwanja wajengwa mjini pale Jangwani pale ndio unapojengwa uwanja.
Ile level lakini kubwa ile.
Level kubwa wakati uwanja taifa huu hapa Utemeke pale. Ule umejengwa bilioni 60 nafikiri. Sasa sisi nataka tutumie bilioni karibu 800 kujenga uwanja pale, uwanja mkubwa ambao unaweza kuona hata labda kucheza yaani kama unavyoona Madrid uwanja au sijui Uingereza kule uwanja taifa wa Uingereza ni Wembley, ndio uwanja utakushuka pale.
Kujenga uwanja. Ngoja tuone.
Nyinyi mliokuwa Simba huko si wapi wapi huko Simba wote rudini Yanga.
Mbona unajumuisha sasa?
Rudini Yanga bwana, Yanga ndio timu.
Haya bwana. Bwana, mimi nilikuwa naye mzee wangu hapa, mzee Kadege, tulikuwa tunapiga stori zetu mbili tatu. Ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga. Bwana kusikia mengi na mazuri bwana. Minyama kweli kweli imepakuliwa, lakini nikwambie tu ya kwamba ni wazee hawa ambao wanafanya pia na sisi vijana tupende mpira, kwa sababu tumekuta wao wakiwa wanaishi kwenye mpira. Kwa na sisi tunakuja tunaishi humo humo kwenye mpira. Wao wasingependa mpira, wewe ungechagua ulevi mwingine, na sisi vijana wao sasa hivi tusingekuwa tunapenda mpira, tungechagua mambo mengine, lakini kwa kuwa wao wanapenda mpira, basi na sisi tumeingia kwenye mpira. Ndio maana leo tunaitana hapa studio kwa ajili ya kuzungumza mambo ya mpira. Mimi naitwa Cisco Juma Kamera kwa Anko Vuma. Mimi sina la ziada. Kadege ametema madini, amemaliza, na mimi nimemaliza. Kwa heri.